Niko wazi.
Hebu naomba mkutano tusimame wote, kila mtu asimame kwa miguu yake. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Kila mtu asimame kwa miguu yake.
Tuna filme tu dispensaire. Tuna hapa tuna
Hebu inua mkono wako, kunja ngumi namna hii. Mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Nitakaposema kwa sauti kubwa Bwana Yesu asifiwe, nitazame huku. Wewe utafanya namna hii ukiwa umejiandaa, utafanya amen. Amen. Ile ya tatu utaruka, utasema amina kubwa kwa kelele kubwa sana. Baada ya hapo nitakwambia kitu kingine. Kunja ngumi yako, nyosha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Amina kubwa. Bado sijasikia. Kunja ngumi kwa kishindo. Nilisema ile ya tatu tutaruka. Tutaruka. Sijaona mtu akiwa ameibeba turubai hapo. Ng'oa hiyo turubai. Wachungaji, naona kuna wachungaji wanashika kola zao wakati wa kuruka. Hapa kola yako hiyo utaiacha hapa mbinguni, huendi nayo. Hata mimi ninayo hapa. Ruka kwa kishindo, kwa sababu yule adui anakwenda kuanguka. Nguvu zimeungana. Ukisoma Injili ya Mathayo inasema fulani akamzaa fulani kwa. Nile neno kwa linamaanisha ni alizaliwa kutokana na uzao mwingine ambao haukuwa wa Kiyahudi. Wapo pale akina wale, yule mama aliyeficha wale wapelelezi, Rahabu akamzaa kwa Rahabu, akamzaa kwa Tamari. Walikuwa nje. Mungu ametuleta pamoja. Huyu ndio Mungu tunayemtafuta. Mmesema tutakwenda amen, amen, amina kubwa, utaruka hewani. Bwana Yesu asifiwe.